Hawa wanatoka kwenye mji na Yesu na wanafunzi wake wanaingia. Sasa Yesu anaitwa mzee wa timing. Sema mzee wa timing. Yaani Yesu yeye huwa ana time muda. Wakati ule ambapo wanasema huyu mtu tumemaliza, tumemfunga leo kwisha. Muda huo Yesu ndo na yeye anaingia kwenye anga zako. Akawa anaingia. Hawa wanashangilia tunaenda kuzika. Kama kulikuwa kuna wachawi hapo, wachawi wanafurahi wanasema, hey, ili litoto leo tunalila kweli kweli, tunapiga msosi leo kwisha. Simulisikia jana hapa? Simulisikia jana hapa? Au mlikuwa mmeshaenda nyumbani? Nawaambia vitu ambavyo ni halisi. Simulisikia jana hapa? Yule mama yuko wapi? Simama mahali ulipo. Ambaye mtoto wake yuko wapi? Geita, Tabora wapi? Yuko hospitalini, alikuwa naumwa, yeye ndo kaokoka hapa. Kulikuwa kuna connection ya mauti pale. Mapepo yanasema hivi, kule tunanyonga, kule tunaua kabisa, huyu ni wa kwetu. Kafara imeshatolewa, huyu tunamchukua huyu. Huyu ni wa kwetu na amwezi kumpata. Lakini hapa likaitwa jina. Yuko wapi yule mama? Simame hapa. Simame, yuko wapi yule aliyeokoka, yule ambaye mtoto wake alikuwa naumwa yuko hospitalini, yuko pale. Umeshaongea na mwanao kusikia anaendelea na namna gani? Anaendelea namna gani yule? Amesha? Walio karibu tusaidie, anasemaje? Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Lakini jana hapa alisema tunaua huko huko, tunaua. Lazima tuchukue kafara yetu. Lazima tunyonge. Lazima tuue. Nami nikasema aliye na Yesu anyongwi, aliye na Yesu aibiwi, achukuliwi msukule, hawezi kuliwa na wachawi. Watoto wako wataliwa na wachawi kwa jina la Yesu. Kila anayeandaa mauti juu yako ataondoka yeye mwenyewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kazi ya wachawi ni kuua. Usipokuwa makini wanakumaliza. Na mama wangelimchukua. Yaani ungelipigiwa simu, unajua madaktari wamejitahidi sana, lakini dakika za mwishoni Mungu akatwaa ya kwake. Mungu hajatwaa, Mungu hatwaagi. Hivyo vifo vya kishetani hivyo. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Shetani ametoa, sio Bwana ametoa. Unaenda wapi kabla hujamaliza kazi? Mtoto mdogo ndo anakufa. Wachawi wana mipango mikati. Wanatamani waue. Ni nani wa kuwakabili wachawi? Ni nani wa kuwakabili waganga? Kama una nguvu za Yesu wanakunyanyasa, wanakumaliza. Ni heri ukaenda kwa Yesu. Jana nilikuambia tunatifua na tunapasua, na jana nikawaambia, nikawapa tangazo, kama kuna mganga ambaye anaaminika Rujewa aje. Wanaipenda Rujewa sana. Ngoja nikupe kisa cha Rujewa, kwa nini naizungumza Rujewa. Sema hapo sasa. Watu wa Shelui, naipenda Rujewa kwa sababu huwa kila mwaka tangia 2014 kila mwaka wanaenda kufanya mkutano Rujewa. Sasa historia ya Rujewa ilikuwaje? Wakati ninahubiri mkutano, tulikuwa na wanakasfeta, mtumishi wa Mungu alikuwa Mbarali. Kwa Mbarali ilikuwa Rujewa pale. Sasa nikiwa ninahubiri mkutano siku ya kwanza, baada ya kupiga injili siku ya kwanza, anga likawa limetikisika. Mwaka 2014 nadhani. Wachawi wakajipanga vikosi. Wachawi mpo? Hamwezi kutangaza kazi zenu, sisi tunazitangaza wazi hapa. Haleluya, haleluya. Sisi tunatangaza kazi zetu wazi. Na wewe kama una nguvu tangaza wazi. Sasa baada ya kuhubiri siku ya kwanza, wakakaa kikao, maana sehemu tulipofanyia mkutano nasema pale huwa hapafanywagi mikutano. Ni marufuku. Kwanza lazima uanze kuomba kibali kusijui kwa wazee wa chifu. Sema sisi tunaomba kibali kwa chifu. Tumeomba kwa serikali wametupa, tunakanyaga moto. Sasa wachawi wakajipanga, wakasema mhubiri ama zake ama zetu. Na mimi nikasema hiyo ndio nzuri, ni za kwenu sio za kwangu. Maana mimi niko ndani ya Yesu, ni moto ulao. Kila mkicheza na cheza na cheza, mnaona moto wa Yesu unatembea, unatembea kama umeme. Yaani unatuma tunguli unaona lina bounce, unasukuma chini makata unaona lina bounce, linakwambia kule siwezi kwenda. Unasema kwa nini huwezi kwenda? Anasema ninaiona damu ya Yesu pale inatiririka, inasema yeye ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Hakuna uganga katika Yakobo wala hakuna uchawi katika Israeli. Hiyo ndiyo jeuri ya waliookoka. Sema amen katika jina la Yesu.